Unapozungumzia moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa kwa sasa Tanzania na nje ya Tanzania ni pamoja na Kisamvu ya mtu mzima Q Chief, ambaye amesema mashabiki wake wakae mkao wa kula, kwani kabla ya mwaka haujaisha anategemea kuachia albamu yake mpya atakayoipa jina la Was a Silence. Lakini pia amedokeza kuwa watu wajipange kwa ajili ya challenge ya Chuma Kisamvu ambayo mshindi atapatiwa zawadi nono ambayo hajataka kuizungumzia kwa sasa. Pamoja na hayo, hakusita kuzungumzia kauli ya TID Mzee Kigogo ambayo alitoa weekend ambayo imepita kuwa issue ya Chila kutaka kuacha muziki ni kwamba jamaa alikuwa anatafuta kiki.
Nilitaka kulia sababu najua kabisa ile ni katoo. Au unaniambiaje mganga? Ile silikuwa kamba ile. Asa zile ndo kiki. Unaziona kiki zile?
Mimi naheshimu mawazo yake, na pengine sio mawazo yake yeye tu, pengine ni mawazo ya watu wengi nyuma yake pia. Lakini kumbuka kwamba wao wanapokuja na mawazo yao, mi sijawahi kuinterfere hata siku moja kuwazungumzia wasanii wenzangu. I'm a very different artist. I don't take much time to talk too much about other artists than my previous work. I find that time ya kuzungumzia kazi za wasanii wenzangu kama kuzungumzia kazi. Kwa hiyo for that me I would say no comment. I'll go for no comment because I don't want to go for an explanation ambayo sihitaji kuielezea, lakini nilisema tu kwamba inafika kipindi mwanadamu unachoshwa aidha na mazingira yaliyokuzunguka. Naona kinachowauma ni ile kuona Watanzania kwamba hapana, huwezi kuondoka. Penzi ambayo ni direct kati ya artist, ile ni life connection kati ya artist, ni bond kati ya artist, shows how important you are. Na nguvu ya rais na UN ambao nafanya nao kazi nyuma yangu wamenifanya niwe mtu mwingine, kwa sababu waliponirudisha wamenipa conditions kwamba wewe tunakuona kama balozi ambaye umepita mapito mengi. Kuna mtoto wa kike kule akiwezeshwa anaweza vipi? Umeshachukua nafasi ya kumzungumzia house girl ambaye anatoka kijijini anakuja mjini, apewi chakula, anabakwa, mimba za utotoni miaka 16. Umeshawahi kufikiria? Umeshawahi kuona vitu hivi? Mtu ameoa kwa sababu ana ng'ombe wengi na mashamba wengi. I think that is her opinion or he opinion. Which one is correct?